Na moja ahadi kubwa sana ni katika swala zima la maji. Na nitumie nafasi hii kumpongeza na kumshukuru sana Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kukuteua wewe kuwa makamu wa rais. Mama yangu, wanawake wapo wengi sana, lakini wewe ni mama wa shoka. Mpigieni makofi mengi sana. Umejituma sana na umekuwa hapo kwa ajili ya kuwatetea kina mama. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimepata nafasi ya kufanya kazi na wewe, tumezunguka maeneo mengi sana, unafanya kazi bila ya kuchoka. Na muomba Mungu anijalie nizae mtoto nimwite Samia kwa sababu ya kazi kubwa uliyoifanya katika taifa hili. Walikuwa wakiandika maandiko kuomba fedha kwenye Wizara ya Maji, tukasema hapana, ukibebwa kiuno kaza. Tukawaambia miradi yote mtaweza kutekeleza. Nitumie nafasi hii Mheshimiwa Makamu wa Rais kumpongeza sana mwenyekiti wa bodi, lakini kumpongeza Injinia Cyprian pamoja na watumishi wote wa DAWASA. Hongereni sana sana, Mungu awabariki sana. Leo hii DAWASA wameweza kutekeleza miradi yao kwa kutumia fedha za ndani. Leo hii, jana Mheshimiwa Makamu wa Rais umekwenda kuona kazi kubwa ambayo imefanywa na DAWASA zaidi ya bilioni 6.5, bilioni 6.9 kwa ajili ya kuyapeleka maji katika eneo la Ukonga. Leo hii Makamu wa Rais umekuja hapa, tunawekeza mradi huu kwa kutumia fedha za ndani kwa wenzetu hawa wa DAWASA bilioni 23. Hizi fedha si za mzungu, ni fedha kutokana na makusanyo ya wana Dar es Salaam. Wapigieni makofi sana DAWASA. Lakini achana na hilo, ukenda Mkuranga wanatekeleza mradi wa bilioni 5.6 kuhakikisha wana Mkuranga wanapata huduma ya maji. Leo hii kwa kuniamini kuwa waziri wa maji, nataka niseme mimi pamoja na watendaji wote wa Wizara ya Maji tunaomba kuweka ahadi mbele yako. Mimi Juma Hamidu Aweso pamoja na watendaji wote wa Wizara ya Maji hatutokuwa kikwazo kwa Watanzania kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza.
Husisha usambazaji maji kwa wananchi ambao ni zaidi ya kilomita zaidi ya 300 ambao utatumia pesa za ndani. Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika mradi wa visima vya Kigamboni, katika visima 12, visima 7 vimekamilika na vina uwezo wa kutoa maji lita milioni 57.9 kwa siku, na dimandi ya maji ya Kigamboni, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni lita milioni 25. Kwa visima 7 tumesurpass dimandi ya Kigamboni. Visima 4 vimekamilika, changamoto yake katika flushing, njia zake hazikufunguka. Tumemwelekeza mkandarasi arudie kufanya flushing ili na penyewe vikamilike. Kisima kimoja kimechimba mita 200 na mkandarasi bado anajimobilize kumalizia umbali wote wa mita 600. Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika kuviendeleza vile visima tayari mkandarasi ameshapatikana. Advent ni kampuni ya Kitanzania. Tunajitahidi sana pesa za ndani zisiende kwa makampuni ya nje, angalau makampuni ya ndani ili kujenga uwezo na sisi wa Tanzania tuweze kufanya kazi kubwa. Tayari mkandarasi amekwisha kuanza na yuko zaidi ya asilimia 25, lakini kwa maelekezo ya mkataba ni kwamba kazi ile lazima ikamilike mwezi Julai. Mheshimiwa Makamu wa Rais, maji haya hayatahudumia Kigamboni peke yake. Maji haya tutayapeleka Kongowe na Kongowe pale tutayapeleka Mbagala. DAWASA tumejipanga kwa mwaka ujao wa fedha tatizo la maji Dar es Salaam liwe limekamilika. Na kwa sababu hiyo tuna miradi mingi inayoendelea pembezoni. Kwa mfano katika mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Kigamboni ndio ilikuwa inashusha sana water service coverage. Na mradi huu ukikamilika mwezi Disemba, maana yake ni kwamba itakuwa tumeboost water service coverage.